Yo, what's good my people? Hope you're good and chilling. Na huu ni wakati ambao right now tunakuwa tunakusogezea news ambazo of course zimeweza kublow up sana katika mitandao ya kijamii na kuweza kumake headline kwa asilimia kubwa sana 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 sana, na hii ni kwa sababu bwana zinahusisha direct celebrity ambao of course wako na cloud kubwa ya watu au kijiji cha watu ambao wamekuwa wakiwafuatilia kila siku kwa kila update ambao wanakuwa wanaifanya, kwa kila tukio, kwa kila incident ambayo inakuwa inafanywa, basi wao wanakuwa wanahitaji kuweza kupata detail kwa namna moja nyingine. That's why engagement ya hawa wasanii bwana imekuwa ni kubwa sana na baa inazidi ku rise up kila siku kutokana kwa matukio wanayofanya, basi imekuwa ni ya kushangaza sana. Tumekuwa tukiona scenario nyingi sana ambazo wamekuwa wakizifanya, sometimes ni kutafuta kiki, sometimes kutrend na vitu kaa hizo, lakini well and good, tunaona movement inazidi kuendelea katika career ya music na kiwanda kizima cha muziki, kwa sababu tumemove kutoka stage moja kuelekea stage nyingine. Right now tunaona kabisa njia ambayo tuko naitafuta tunazidi kuipata, kuweza kupata new sound kutoka mataifa tofauti tofauti, lakini pia kupata our own sound pia kutoka hapa 255, lakini pia kuweza kuteka soko katika masuala ya marketing, nikimaanisha kuanzia soko la ndani na soko la nje pia. Hiyo nayo tunaendelea kupiga move hatua kubwa sana. So guess what, kuna issue ambayo of course inaweza kublow up sana katika mitandao ya kijamii right now, na ni kesi ambayo ni kubwa sana sana sana, kwa sababu direct inahusu hawa macelebrity watatu ambao wamekuwa ni gumzo sana kutoka hapa 255 na pale 254 nchini Kenya, lakini pia na Afrika kiujumla, kutokana na kwamba amekuwa akishabikiwa na idadi kubwa ya watu na amekuwa akihappen kila siku na kuweza kufanya vitu ambavyo vimekuwa ni craziest level kwa namna moja nyingine. So hauwezi kuacha kumzungumzia mtu kama vile Diamond Platnumz, Zuchu na Tanashadona ambao of course bwana hawa naweza nikasema ni familia, kutokana na kwamba Diamond Platnumz alishaifanikiwa kuweza kudate na hawa watu wawili katika nyakati tofauti tofauti. Aliweza kuanza na Tanashadona na kwa bahati nzuri pia akaweza kufanikiwa kuweza kupata mtoto mmoja ambaye anaitwa Naseeb Junior, lakini pia akaja kuweza kudate na Zuchu ambaye mpaka right now basi wapo kwenye relationship ya kimahusiano. So well and good, kuna issue ambayo imeweza ku rise up ambayo of course imeweza kuzua gumzo kwa idadi kubwa ya watu na kuweza kuwashangaza kwamba ni nini hichi ambacho kimeweza kuhappen kwa namna moja nyingine, kwa sababu ni case study ambayo watu wengi hawakuweza kutarajia kwamba issue kama hii inaweza kuhappen kwa hawa macelebrity, kutokana na kwamba walishaweza ku break up kipindi cha nyuma na mwisho siku kila mmoja akaweza kuseparate kwenda upande wake, nikimzungumzia Diamond Platnumz na Tanashadona, lakini right now bwana imeweza kurudi kwa kishindo zaidi na kuweza kuwafanya pia mpaka Diamond Platnumz kuweza kuconfirm hiki kitu kwamba right now bwana yuko tayari kabisa kutaka kumuoa Tanashadona, kwa sababu anaamini kwamba aliweza kumwacha kimakosa, lakini right now ameweza kugundua kosa lake liko wapi na ameweza kuona pia juhudi zake ambazo anazifanya haswa katika kumkea mtoto wake, lakini pia kuweza kupambania pia lifestyle yake kwa namna moja nyingine, kwa sababu kuwa single mother ni kitu ambacho ni kigumu sana kwa kuweza kuhakikisha mtoto wako anakuwa anaishi katika mazingira ambayo yalikuwa ni mazuri, anapata vibe na energy ambayo ni the same na vitu kama hizo. So hivyo ni vitu vyote ambavyo of course vimekuwa ni gumzo sana na ambavyo of course vimeweza kumfanya pia Tanashadona kuweza kuona kwamba ombi lake ambalo alikuwa ananiombaga way back la kuhitaji kuweza kuolewa na Diamond Platnumz basi ni kama vile linakwenda kutimia, kutokana na kwamba kuna power kubwa ambayo amekuwa akiipata kutoka kwa mama yake Diamond Platnumz ambaye amekuwa akionyesha interest kubwa sana kuweza kumkubali tokea way back na kuappreciate kila kitu ambacho anakuwa anakifanya, kila big move ambayo anakuwa anaifanya Tanashadona basi imekuwa ikipewa nguvu kubwa na congrats kubwa sana kutoka kwa mama yake Diamond Platnumz ambaye huyu anaitwa Sandra, ambaye ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakifurahishwa na vitu vingi sana ambavyo amekuwa akivifanya Tanashadona. So hii imeacha pigo kubwa sana na maswali mengi sana kwa Zuchu ambaye ni mpenzi wa Diamond Platnumz this time around. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda. So guess what, imekuwa ni issue ambayo imeweza kublow up kwa asilimia kubwa sana na imeweza kuja ghafla kama chafya kwa namna moja nyingine, na imeweza kumshtua sana Zuchu, na hii imeweza kuonekana kwamba ilikuwa ni ajenda ya muda mrefu sana ambayo Zuchu alikuwa haijui, ambayo of course Tanashadona alikuwa anaifanya chini kwa chini kuhakikisha kwamba itakapokuja basi iwe surprise, kutokana na kwamba mwanzoni bwana alipoanzisha dalili tu za kuonekana anataka ku Rudi kwa Diamond Platnumz kutokana na kwamba ameona mtoto wake amekuwa akipitia changamoto nyingi sana na anahitaji kuweza kukaa karibu pia na baba yake na vitu kama hizo. Zuchu alikuwa anaweka uzibe mkubwa sana kiasi kwamba Tanashadona aliweza kumove kutoka Kenya kuweza kuja hapa Tanzania na kumwanzisha pia masomo mtoto wake katika shule ambayo inaitwa Brooklyn, kwa sababu kuna shule ambayo inaitwa Brooklyn pia nchini Kenya. So walichokifanya ni kufanya tu kama transfer fulani ya kuweza kumleta huku kuendelea na masomo, lakini anakuwa ni shule moja lakini amebadilisha location. Lakini Zuchu hakuweza kufurahishwa sana na kila kitu, that's why kulikuwa kuna uzibe mwingi na vikwazo vingi sana ambavyo Tanashadona alikuwa anapitia. So akaamua kuweza kufanya vitu hivi katika silence way, ili anapokuja kulipuka basi ni kama inakuwa surprise kwa Zuchu, ashindwe kuweza kujitetea ni wapi pa kuanzia kwa namna moja nyingine. Na kweli ameweza kufanikiwa kwa hii plani kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu Zuchu ameweza baki kama vile ameweza kuganda hivi, haelewi ni nini ambacho kinakuwa kinaendelea, haelewi ni kwa nini Diamond Platnumz ameweza kufanya kitu kama hichi ambacho yeye hakutarajia kama kinaweza kikatokea na kikaleta madhara ambayo ni makubwa sana kwa upande wake, lakini pia kikaweza kumfanya pia akaweza kupoteza ile dream ambayo alikuwa na dream kwa kipindi cha muda mrefu sana kuwa kujenga familia na Diamond Platnumz, lakini pia kuweza kuolewa na Diamond Platnumz, japokuwa dini bwana inaruhusu kwa upande wa Diamond Platnumz, kwa sababu ni dini ya Kiislamu inaruhusu kuweza kuoa mwisho wanawake wanne, uwezo wako ulipo. Na kwa Diamond Platnumz tunaamini ana uwezo mkubwa sana, ana uwezo wa kumudu hivyo vitu, lakini changamoto ni kwamba kila mmoja anahitaji kuweza kuwa chini ya mwenzie, yani kuwa mke wa pili kwa Diamond Platnumz. So ile nafasi ya kuweza kufaitia ukwanza ndio ambayo inazidi kuleta changamoto kubwa sana na kufanya hawa watu bwana wazidi kupishana kwa asilimia kubwa sana na waweze kuingia katika quarrels ambazo zinakuwa ni kubwa sana kila siku, kwa sababu majibizano hayaishi kipande cha Snapchat. Kila mmoja amekuwa akituma pondo lake ili mradi tu aweze kuhakikisha basi ana hakikisha anatoa ile sumu ambayo yuko nayo kwa ile siku, na mwisho wa siku bwana, huu ugomvi huenda pia ukaweza ku raise up mambo mengi sana hapo baadaye, kutokana na hawa watu wawili wamekuwa pia wakifahamiana kwa kipindi cha muda mrefu sana kutokana na ule ukaribu waliokuwa nao. So huenda wakaanza kutoleana siri ambazo of course zinaweza zikazua mgogoro mkubwa sana katika kutimiza pia ndoto zao, kwa sababu haters pia wanapata zile tips za kuelewa wapi ni weakness ya huyu, lakini pia na strengths ya huyu iko wapi, ili mwisho wa siku wanapokuja kukuvamia basi unajikuta umeshindwa kuwa na ile naweza kusema kujiandaa vizuri kwa namna moja nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications ya kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu roho inapenda.